Akisema ya kwamba ana uhakika profesa hajachukua fomu ya kugombea uwenyekiti, na anasema angechukua fomu yeye asingechukua fomu ya kugombea uwenyekiti, na anasema alimhakikishia profesa ya kwamba profesa ndiye alimhakikishia, bwana kachukua, mimi sitagombea, kwa sababu hataki kugongana na profesa.
Form.
Sasa mkurugenzi wa uchaguzi nikamuuliza swali, bwana profesa amechukua fomu? Mkurugenzi wa uchaguzi wa CUF anaitwa Mbugiro. Sawa sawa. Sasa sikia majibu ya Mbugiro, alafu utaniambia mwenyewe, utajaza mwenyewe.
Kama kachukua ama hajachukua.
Profu kachukua.
Hapa kwenye Ngenga za Siasa.
Kuhusu ukweli kuhusiana na mwenyekiti kuchukua fomu
Hilo naweza nikalizungumza kuanzia kesho saa 10.
haliko wazi.
Si swala la wazi au vipi, isipokuwa kesho taratibu zote, sisi tuna kikao kesho. Kwa hiyo baada ya kikao chetu saa 10 tunaweza kuwa na cha kusema.
Du. Aise, unajua nakuuliza kwa sababu yani tunapokea maswali.
Yatapatikana tu majibu.
Kwa sasa hivi jambo lolote ile haliwezi kuzungumzwa.
Siwezi kuzungumza kitu ambacho tunasubiri kesho tukutane kwenye vikao, tuweze kikao chetu tujadiliane mwishoni. Mambo yote ya uchaguzi na mambo mengine yote yatakuwa yafanywa maamuzi kesho kwenye kikao. Baada ya hapo kila mtu ndo atakuwa na uhalali wa kuzungumza.
Na nani uchaguzi unatarajiwa kufanyika lini?
Pamoja na hilo pia, kwa sababu kuna tarehe ambayo awali tulikuwa tumeipanga, lakini pia kuna uwezekano wa kufanyika kwa mabadiliko. Ndio maana nimesema kwamba tunapomaliza kikao kesho tutakuwa na mambo mengi ya kuweza kuzungumza.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Mimi kwa jina naitwa Dauda Hassan Kasigwa, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Kahama, lakini ni mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa CUF Taifa.
Okay.
Mimi naitwa Anna Lioba Paulo, ni katibu mtendaji wa Jumuiya ya Wanawake CUF Taifa, pia ni mjumbe wa Baraza la Taifa CUF, mjumbe ambaye namaliza muda wangu kwa sasa.
Asante sana Dauda bwana, kunaonekana kuna sintofahamu kwa baadhi ya wanachama kama wewe mkiangazia kwamba Profesa Lipumba asirejee tena.
Mimi binafsi kimsingi kama ulivyosema na jinsi tunavyotazama na baadhi ya watu wanachama wengine ni kwamba tunatazama kwamba mzee wetu Profesa Ibrahim Lipumba ambaye mwenyekiti wetu angepumzika, lakini na hii ni sio kwa sababu ya mtazamo wangu peke yake, hata mwenyewe binafsi yeye mwenyewe Profesa Ibrahim Lipumba kwa nukuu ambazo tumezinukuu kwa wafasi wake ambao ni viongozi wenzake wa kamati ya uongozi wa taifa, ambaye ni katibu mkuu wa chama taifa Mheshimiwa Hamadi Masudi, lakini pia na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Mafuta Abdalla Chuma.
Ndio.
Kwa nukuu zao wenyewe wamesema kwamba mzee amewahakikishia kwamba yeye hatagombea nafasi ya wenyekiti, lakini hata yeye peke yake, hata ukimsikiliza mgombea mwingine ambaye amejitokeza, Bwana Wilfred Lwakatare, amesema yeye binafsi ameongea na mzee
Aha. Aha.
na amemuona ana kwa ana kwake Kilonga Wima, na Lwakatare alikuwa amefanya hivyo kwa sababu alikuwa anafuatwa na wanachama wakimuomba agombee nafasi ya wenyekiti kwa sababu ni muasisi na ni kiongozi ambaye alikuwa chama wakati ule akiwa na kiongozi, akiwa naibu katibu mkuu Tanzania bara, alikifikisha katika hatua nzuri. Kwa hiyo alikwenda, alifunga safari kwa maelezo yake binafsi anayoyaeleza, alionana na Profesa Lipumba ambaye ni mwenyekiti wetu na akamhakikishia kwamba yeye achukue fomu agombee na hatagombea.
Aha.
Na ndugu mtangazaji, labda kwa kueleza, unapomzungumza Lwakatare unamzungumza mtu ambaye ni muasisi wa chama kwa historia kabisa.
Okay.
Hata profesa amemkuta Mganyizi Lwakatare na ni miongoni mwa vijana waliomfuata wakati wa kugombea nafasi ya urais, waliokwenda kumuomba yeye Mganyizi, miongoni mwa watu watatu walioagizwa na chama taifa wakati ule miaka ya 2000 huko, kwenda kumuomba Profesa Lipumba kugombea.
Ah. Okay.
Kwa hiyo kimsingi ni mtu ambaye akikwambia neno, kwa sisi ambao tunaamini kwamba wasisi wa chama ni walezi na watazamaji wa chama na unajua uchungu wa chama, ni lazima uamini katika hilo.
Sawa. Ana, hoja zenu ni zipi mkiwatazama vijana wenzenu ambao Hawamuhitaji tena Lipumba kuwa mwenyekiti.
Kwa upande wangu sawa, swala la kuchukua fomu mzee, mimi binafsi naliunga mkono. Tena nilikuwa nimeanzia kwenye sentensi, nilifikiri kwamba maana nilikuwa nabahatisha kama umetoa sentensi ya moja kwa moja kwamba amechukua, na aliunga mkono kwa 100%. Katika vitu ambavyo nilikuwa na mashaka ni pale ambapo nilikuwa nasikia sentensi kwa achukui, anachukua, achukui. Mimi nasema kama alikuwa labda anataka kuvunjika moyo, basi tunamwombea Mungu ataendelee kusimama kwenye nafasi ya wenyekiti. Na naweza nikakutolea mfano tu, kuna nchi ya nchi ya Uganda, ni nchi ambako unaona kidogo kana yumba yumba, na yule Museveni yuko pale kwa muda mrefu ni kwa sababu ya kusimamia ile nchi, yaani kwa maendeleo ya nchi ya Uganda kidogo yanakuwa hayayumbi sana kutokana na uzoefu wake.
Okay.
Hivyo hata Rwanda, yule Kagame ameshikilia nafasi kwa muda mrefu ili kuweza kuweka nchi sawa. Unaona, kwa hiyo chama chetu kwa kipindi hiki kigumu kutoka moyoni, kipindi kigumu cha ruzuku, kipindi kigumu cha uchaguzi wa serikali za mtaa, uchaguzi mkuu mwakani, profesa anatakiwa kusimama. Hapaswi kutuacha sisi njia panda, hapaswi. Hata Nyerere alikuwa anataka kung'atuka mwaka 1980, aliweza alirudia, yani ilikuwa ng'atuke, lakini alirudia tena kwa rais mpaka mwaka 1985. Hii kutokana na nchi yenyewe ilikuwa bado changa na chama chetu bado kichanga, bado kichanga kwa maana ya
Hiki chama ni kichanga ana.
sio kichanga kwa maana yani labda kimeanzishwa muda mrefu, yani katika swala la kusema kwa sasa changamoto kimepitia changamoto nyingi. Kwa hiyo anapaswa mzee kuendelea kusimama hapo katika nafasi kama hii, na pia anapaswa kuandaa mtu, unaona, kuona kwamba sasa huyu ndio nimemwacha, unaona. Kwa hiyo mimi binafsi nasema
Nimpe nafasi Mbugiro ambaye nimpe nafasi Dauda. Dauda, naona ulikuwa na tabasamu hapo.
Natabasamu kwa sababu gani? Mimi mashaka yangu ninayopata kwa hao wenzangu ambao bado wanaamini katika hilo, mimi binafsi simchukii profesa kwamba asichukie fomu, lakini natazama hali halisi ya mfumo wa demokrasia na mambo ya kisiasa kwa nchi yetu. Lakini hii sentensi ya kwamba bado chama ni kichanga, siamini kama ingeweza kuwafaa Watanzania na wanachama kufahamu kwamba anatakiwa kubakia kuwa profesa, kuwa mgombea, kwa sababu kitendo cha kuridhia katibu mkuu wake ambaye ni miongoni mwa kamati ya uongozi, lakini pia kuridhia kumwambia makamu mwenyekiti wake ambaye ni miongoni mwa viongozi ambao wanakaa kwenye kamati ya uongozi ya taifa ya chama, akawaridhia akawaambia nendeni mkachukue fomu kwa maelezo yao ambao nadhani kila kwenye vyombo vya habari na mahali popote pale yako wazi. Hata juzi nani mheshimiwa makamu Mafutano Chuma akazungumza na vyombo vya habari hili kaiweka hadharani. Maana yake anajua kwamba tayari watu wa kumrithi na watu ambao chama hiki sio kichanga, watu wa kumrithi wapo na wanaweza kuvaa viatu vyake.
Okay.
Kwa hiyo kwa mfumo wa sentensi hii ni kwamba mimi nathibitisha kwamba kuchukua mzee fomu kama nilikuwa sina taarifa unazonieleza kwamba mkurugenzi wa mpango na uchaguzi amekueleza kwamba mwenyekiti amechukua fomu. Kimsingi kwa mujibu wa katiba yetu ni haki yake kuchukua fomu, lakini ikiwa kama amemwambia wenzake hawa watatu ambao ni viongozi wa level ya juu ya chama kwamba agombea alafu akagombea, mashaka yangu anaweza kutuletea sintofahamu katika chama na watu tafasiri tofauti kwamba sasa tunaelekea wapi.
Aha, ukijaribu kuangalia Ana, hata wewe ndo unashtuka sasa hivi nakwambia mzee amechukua fomu. Kwa nini ni swala la siri kama kweli mzee anataka kucontest hiyo nafasi nyeti sana? Kwa nini sio waziwazi? Wewe mwenyewe ndo umejua kwangu.
Asante ndugu mtangazaji. Profesa alikuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhakikisha mkutano unafanikiwa kwa maana ya kiuchumi. Kwa hiyo hasingeweza kuanza kutuambia kwamba mimi jamani nachukua fomu. Kwanza sio tabia yake. Alafu ana tabia ya kutoa, ya kuruhusu watu wachukue fomu. Chukueni kwanza fomu kwa sababu ni mfumo wa demokrasia ambao profesa huwa anautumia. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba suala la mkutano mkuu sasa unaenda kufanyika, ndio maana ameona na yeye achukue fomu baada ya kuruhusu vijana hao chukueni, na wengine ambao wana nia dhati kama alivyosema ni waasisi wachukue fomu, lakini asingeweza kutuambia mapema kwamba mimi nachukua. Alikuwa yuko busy na mambo ya kutafuta fedha, unaona, anatafuta fedha.
Kutoka wapi?
Yeye ni mchumi, yeye ni mchumi, na swala la fedha huwezi Kushangaa mchumi kwamba anatoa wapi fedha.
Umesema hamna ruzuku.
Huyo ni mchumi wa dunia. Kwa ufupi, ruzuku hakuna. Ruzuku katika vyama vyote hivi baada ya uchaguzi mkuu kipindi cha Magufuli, ruzuku ziliminywa. Kwa hiyo tunafanya kazi chama kinajiendesha chenyewe.
Aha. Sasa auoni ana kuna ambao wanaona kutatokea mgawanyiko sasa. Profesa kachukua, alafu kuna huyo mtu wake wa karibu amechukua hapo. Auoni kuna kimpasuko kinaenda kutengenezwa, kimpasuko fulani hivi.
Yaani endapo profesa asingechukua fomu ndio mgawanyiko ungetokea mkubwa.
Oho.
Tunashukuru Mungu sana profesa kuchukua fomu.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya, hizi ndio ngenga za siasa saa 1 dakika 23. Endelea kusalia na sisi hapa, bado kuna mambo mengi sana. Hizo ndio siasa. Jana zilizungumzwa kwamba Lipumba hatachukua, na leo wafuasi wengine wanadai achukue, kuchukua, na haya ndio siasa, na ndio maana zinaitwa ngenga za siasa. Bado tuko hapa, tukirudi itakuwa ni muda wa kuangalia the interview, kucheck na the interview. Nini tuta